Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview na mtaalamu wa maurembo kwenye nyumba, tujue kwamba anafanyaje na anapendezesha vipi nyumba. Tunaambiwa kipaji ni uwezo ambayo umepewa na Mungu, lakini kukitumia inategemeana na namna jinsi unavyokifahamu kipaji chako. Wewe kama mtazamaji wa Global TV unajenga nyumba au tayari umeshajenga lakini hujui namna ya kuboresha nyumba yako. Mimi naitwa Idi Mumba, tufuate ili tuweze kuzungumza naye. Mambo vipi bro?
Salama kwema ise.
Safi za majukumu.
Njema kabisa.
Watazamaji wetu wanataka kufahamu wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emmanuel Sitta Matagulwa.
Emmanuel Sitta Matagulwa. Tunataka kufahamu kazi yako, unajishughulisha na nini?
Yaani mimi kazi yangu ni fundi wa kudekoreti maua kwenye nguzo, kwenye majumba kama dining, madirisha, nguzo kama unavyoona vile, madirisha haya. Kazi yangu kwa kifupi iko namna hivyo.
Na taaluma yako hii ya kutengeneza haya maurembo kama haya kwenye nyumba uliipata lini?
Hii tangia mwaka 2014. Hapo ndo nilikuwa mtaalamu wa vitu kama hivi. Kadiri siku zinavyoendelea nazidi kubuni vitu vipya.
Ili kuwaje yani mpaka ukafikiria kwamba hii ni fursa mojawapo ambayo uliiona na ukaanza kuitekeleza?
Kiukweli maisha kwangu yalikuwa ni magumu. Maisha yalikuwa magumu kwa njia moja au mbili. Nilikuwa kama msaidizi wa mafundi wa ujenzi. Nikaja kukutana na fundi ambaye anafahamu vitu kama hivi, akawa amenifundisha. Nimekaa naye sana, akanielekeza vitu vingi na mpaka mimi nikafikia hatua kama hii.
Labda umekuwa fundi msaidizi kwa kipindi gani?
Nitumia kama miezi sita. Miezi sita. Ila katika ufundi wangu usaidizi nilikuwa na target ya kuwa fundi mkubwa, fundi wa kujitegemea mimi kama mimi.
Tunataka kufahamu unatumia material gani kupendezesha nyumba kama hii ili kuonekana kwamba inakuwa na muonekano tofauti.
Nyumba kama hii urembo tunavyotumia huu, huwa tunatumia mchanga, simenti, basi na maji. Na kuna design tunazotumia kama hizi mashine ndio tunatumia kurembeshea. Kwa mfano kama hii mashine hii inatumika humu kupita. Kuna mashine mbili hapa zimetumika. Hii ni mashine ya kwanza na hii ya pili. Ila hapa tunatumia akili ya kuchonga kwa kutumia kisu. Kuna namna ya kutumia hapa. Huwa tunatumia kuchonga kwa visu kutoa maua kama haya.
Hivi vifaa unatengeneza mwenyewe au unaenda kununua dukani au ni vipi?
Yaani hivi natengeneza mimi mwenyewe.
Kutokana na shughuli unayoifanya, labda kwa wewe kama wewe, kwa kipaji chako, labda umeweza kutengeneza vijana wangapi ambao wanakusaidia,
Kwa kipaji changu hiki nimeweza kutengeneza vijana kama 14 mpaka sasa hivi ambao niko nao. Huwa nawafundisha kwa sababu mimi kama mimi imani yangu, msaidizi anayenisaidia asibaki kuwa msaidizi, aendelee kuwa fundi na yeye. Unamfundisha anakuwa fundi, unamwachia na yeye, mnakuwa mnapiga naye anakuwa fundi wako, afu unaleta kijana mwingine unamfundisha, afu na yeye anakuwa fundi, unaleta tena mwingine, namna kama hiyo. Kwa hiyo na mafundi kama 14.
ambao tayari umeshawafundisha na wanafanya shughuli zao au bado uko nao?
Bado niko nao. Bado niko nao. Ambao bado niko nao wako 14, ila ambao wameendelea na shughuli zao na wao wako kama 7.
Ni muda gani ambao unatumia kwamba huyu ameshafikia kiwango hiki na anaweza kujitegemea, labda anatumia mwaka mmoja, miezi mingapi?
Muda unaotumia ni kulingana na uwepesi wa mtu. Kinachosumbua sana kama mtu ndio mara ya kwanza kwenye kazi kama hii, huwa kinawasumbua sana mkono, jinsi ya kuchapia udongo, kushika mwiko na kuchapia. Ila mkono kishalainika tu, mara nyingi huwa inachukua kama mwezi mmoja anakuwa ameelewa. Ila vitu vingine sasa ndio vinaendelea ujuzi zaidi.
Kutegemeana na uzoefu yeye atakavyozidi kufanya kazi.
Kwa shughuli yako unayoifanya, labda unatoa mchango gani kwenye serikali?
Mchango wangu kwa serikali na ajili vijana walio mtaani wengi sana. Unakuta kijana amekaa hana mwelekeo, unakuta na usaidizi muda mwingine vinakuwa vipatikani vibarua, ila unamchukua unamfundisha, anakuwa fundi na yeye anaenda kujitegemea. Kama wale saba walioenda kujitegemea na wenyewe kule wanatengeneza vijana wengine wengi. Na maana hata mimi nina nguvu sana ya kutengeneza vijana wengi ili tufike mbali.
Tunataka kufahamu labda kwa nguzo moja kama hii hapa au kwa upande wa dirisha unafanyeje kama mtu anahitaji kutengenezewa dirisha kama hili, unafanyaje?
Mtu kama anataka kutengenezewa dirisha kama hili, huwa tunafika eneo la tukio kwanza kwenye site. Madirisha huwa yanatofautiana, kuna madirisha mengine makubwa, mengine madogo, na nguzo, kuna nguzo zingine kubwa, zingine ndogo, kuna nguzo za square, kuna nguzo za round. Anataka maua ya maana kuna maua aina mbalimbali. Kwa hiyo kila ua huwa lina bei yake. Lakini na kwa sisi, kwa mfano kama mimi tuna vijana wengi, sasa hata bei zetu huwa ni nzuri, hazimuumizi mteja wetu.
Tunajua kwenye kazi kunakuwa na changamoto. Wewe kwenye kazi yako hii ya kutengeneza maurembo ya nyumba, unakabiliwa labda changamoto gani ambayo kwako wewe unaiona ni ngumu?
Yaani changamoto kubwa sana inayonikabili ni kulingana, unafundisha vijana wengi, ukipata kazi mnaipiga kwa muda mfupi. Sasa kazi zikiwa ni chache, mnabaki tena, mmebaki hata siku mbili, siku tatu au wiki, mko ndani hamna kazi. Ila nashukuru sana nyie Global TV mmefika hapa, labda ndio itakuwa njia ya kuona kazi yangu watu wengi ili watupatie kazi. Labda hiyo, kwa hilo changamoto yetu kubwa sana ni hiyo.
Okay, labda ulishawahi kudhulumiwa
Hapana, kwa hilo halijatokea. Halijatokea kabisa. Kwa sababu na hasa ninavyosema, maana sehemu nyingi huwa tunapiga, ukitoka yani unapewa mpaka na bonus. Mtu alikuwa ategemei kwamba nyumba yake itakuwa hivi, ila unaidesign mpaka yeye analizika. Yani huwa hatujawahi kudhulumiwa.
na labda wateja wako hawajawahi kulalamika kwa kazi ambayo unaifanya?
Hayajawahi. Yani badala yake huwa wanafurahi mno, huwa wanafurahi mno. Mpaka wengine wanajiuliza, nilikuwa nataka nitoe mafundi kutoka Dar huko, kumbe mafundi wako hapa hapa. Kwa hiyo yani hawajawahi. Hawajawahi kabisa. Kiukweli kwa urembo tunaotumia sisi, kwa sababu huu urembo mwingi ambao nautumia mimi huwa na design mimi mwenyewe. Kwa hiyo mafundi wengi hawana urembo nilionao mimi. Urembo ambao unajirudia rudia mimi sina. Na maana mimi huwa na design kila kukicha. Nafikiria nifanye nini hapa ili nizidi kuwa tofauti na wengine mtaani.
Shughuli zako unafanya kwa mtu binafsi wa nyumba moja moja au unachukua tenda za makampuni?
Kazi yangu huwa nafanya kwa mtu binafsi na natenda kama majengo kama ya serikali, majengo yoyote yale ya kampuni, huwa naitwa na mainjinia ambao wananifahamu. Sema kwamba tukimtumia yule fundi yule wa urembo kudesign hapa itakuwa vizuri. Wananiita, tunaelewana nao, nafanya hiyo kazi, kishamaliza hapo narudi naendelea na majukumu mengine kwenye nyumba za watu binafsi.
Unatoa wito gani sasa kwa makampuni, taasisi pamoja na serikali kwa ujumla juu ya kipaji chako ambacho unacho na bado unakifanya kwenye mazingira yako ambayo unaishi ili kiweze kuwa kikubwa zaidi?
Yani ombi ninaloomba, naomba wanione kwa jicho la tatu ili watupatie kazi, maana na kazi yetu imesimama kweli na hawatajuta. Yani kiufupi hawatajuta kuwafanyia kazi sisi. Naomba tu watupatie kazi. Na kingine ninachoomba, kwa sababu sisi ni kama kiwanda, tunazalisha vijana ambao walikuwa wamefeli maisha, wanaona kama maisha ndo wameshindwa. Ilo ukiwaleta, ukiwafundisha, unakuwa kama unazalisha, ni sawa na kiwanda.
Kiwanda sio lazima viwe kama viwanda tunavyovijua vinavyozalisha soda sijui nini, lakini sisi tunazalisha vijana kila kukicha, tunazalisha vijana. Changamoto kubwa ndo hiyo, na ombi langu ni hilo.
Labda kwa mtu ambaye anahitaji huduma yako anakupataje?
Huduma yangu kwa wateja wangu labda kwa sana ni namba ya simu. Namba ya simu napatikana kwa 07 69 69 13 14.
Hili unalolifanya unatoa wito gani kwa vijana wengine?
Yaani wawe na roho ya kutokukata tamaa, kwa sababu mimi kama mimi sikubweteka na ule usaidizi. Niliona nataka niwe kwenye ngazi kubwa kama ya huyu fundi, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaniuma, wewe unapewa shilingi 10,000 afu naona yeye anachukua hela kubwa. Sasa unaona kwa nini kama yeye anachukua hela kubwa kama hivyo, kwa nini na mimi nisijifunze huu ufundi ili na mimi niwe kama yeye au niwe zaidi ya yeye? Kwa hiyo yani vijana wanatakiwa akiwa aenda kuwa kama msaidizi, asibweteke na ule usaidizi, apambane na kile kama fundi wake, kwa nini anatengeneza hivi, kwa nini mimi nishindwe? Kwa hiyo nawaomba tu wapambane na usaidizi, ila wakiwa na target ya kuwa mafundi.
Na mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview na fundi wa decoration ambaye anafanya maurembo kwenye nyumba. Kwa mujibu wa serikali yetu ya awamu ya 5 kwamba serikali ya viwanda ni moja ya kiwanda ambacho anazalisha vijana wengi kwa ajili ya kufanya hii shughuli, na vile vile anaweza kusaidia kupunguza tatizo la ajira. Mimi naitwa Idi Mumba.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.